Uhali gani mwana michezo na mtazamaji wa Mpenja TV, hii ni Wasemavyo. Wasemavyo juu ya nini? Ni kuhusiana na ahadi ambayo imetolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kuhusiana na timu ya taifa kama ikifanikiwa kufuzu michuano ile ya AFCON ambayo itafanyika kule Ivory Coast, yeye atatoa thamani ya pesa yenye shilingi milioni 500. Wadau wa soka wanasemaje? Tumefika hapa Ilala Karume, tuende tukasikie maoni ya kile ambacho anakizungumza kuhusiana na ahadi hii kutoka kwa rais kwenda kwa timu ya taifa ikifanikiwa kufuzu michuano ya AFCON. Mimi ni Latifa Anafi, aliye nyuma ya kamera ni Wilvin Train na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo. Nikwambie habari za Silent Ocean, Simba wa Bahari wanasafirisha mzigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania, lakini pia sitaondoka bila kukwambia habari za KFS Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi hapa nchini Tanzania. Tuende tukasikilize namna ambavyo wadau wa soka kutokea hapa Ilala Karume wanazungumzia ahadi hii ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
Kwa kweli mama alichokifanya, kwanza mi nimpe hongera kwa kuweza kutusaidia, kwa sababu yani ni kama jaribio unapewa, alafu unamotivatiwa, kama unashawishiwa, unaambiwa ukifanya hivi vizuri utapushiwa kwenda mbele au utapewa kiwango fulani cha fedha. Kiukweli kinakufanya hata wewe mwenyewe kujituma, unajua hapa licha ya kucheza kama timu lakini bado kupewa posho. Kwa hiyo itawasaidia hata wale wachezaji waweze kwenda kule wajitume, na pia itawapa nguvu, kitu kama hicho. Lakini nyinyi tunaona matokeo yenyewe yanavyotoka. Ile pesa ambayo imeambiwa, mama anasema kila goli ananunua milioni 5. Simba juzi hapo wamepiga mtu 7, milioni 35. Yanga nao hawakubali kubaki kwa sababu hela bwana yani hela kishawishi. Hata wewe hapo ningekwambia ukifanya kazi vizuri bwana nitakuongezea posho, utaongezewa mshahara, utakachokifanya ni nini? Si utapambana? Na ndicho kinachotokea. Na kwa timu yetu sisi ya Tanzania bila kutushawishi, kwa hivyo hatuendi kule. Akienda kila mtu, yani kila mchezaji kwanza atajituma licha ya malengo ya timu, lakini mtu anaenda kule akiwa na mkari wake, afanye kitu, aonekane na yeye. Ndicho kinachotokea.
Inakuwa ni vizuri kwa sababu anaweka motisha wachezaji. Kwa hiyo wachezaji watajituma, isipokuwa wawe na moyo, yani wapambane. Sababu tayari ameshasikia hela. So ameshaona kwenye vilabu huko ametoa hela, basi watapambana. Ila sema wachezaji wetu, mimi nashindaga kuelewa kweli timu ya taifa ya Tanzania. Kweli kabisa. Sio kwamba wachezaji hawapo, wachezaji wapo. Kama ligi yetu inakuwa bora ya nani, kuna timu yetu nani, ligi yetu inakuwa bora ya tano barani Afrika, kwa nini na sisi tusiwe bora? Tunakuwa bora kama tulimfunga Uganda, kwa nini tusifunge wengine hao wanaokuja wote? Mipango, wakiwa na mipango, wanakiwa na morali, wachezaji wakijituma, sio mbaya, tunapata ushindi. Isipokuwa wajitume, viongozi washirikiane na wachezaji. Wao wanaambia wachezaji, sina wenyewe binadamu. Mnyewe kila siku mnaferi wapi? Kocha anaweza kapanga vizuri timu, lakini ukifika uwanjani ukaribu. Kwa hiyo na wenyewe anatakiwa wachezaji waambiwe kwamba jamani, fanyeni, fanyeni, fanyeni hivi. Kazaneni, kila siku tutakuwa tunarudi nyuma tu, tunarudi nyuma tu. Wachezaji wana na motisha inakuwa ni nzuri kwa sababu rais mwenyewe ameshaweka morali, kwa sababu anania na yeye michuano ifanyike labda hapa Tanzania, au anafurahi na yeye akiwa anaona wachezaji watoto wake wako huko, na yeye anafurahi. Kikosi kiko vizuri. Wachezaji wawili wa Simba, sijui Mohamed Hussein na Shomari, hawajaribu timu. Hawajaribu kwa sababu hata tunategemea wachezaji wengine wapatikane kama hawa waliopo ambao hawajaitwa hawa. Kwa hiyo walioitwa watakaa watasema mbona akina Shomari anachezaga vizuri na mimi nitacheza kama Shomari leo, kesho tena watamrudia kumuita. Sio kwamba Shomari na Shabalala wameua timu, hawajaua timu.
Kwa namna moja au nyingine itaongeza morali kwa sababu tumeona hii sio mara ya kwanza ameahidi pesa kwa vilabu klabu za Simba na Yanga, na umeona Simba na Yanga wamefuzu. Unaweza kusema ni maandalizi ambayo waliyafanya, lakini pia hii pesa imeongeza kitu. Ile pesa ambayo alikuwa anaahidi milioni 5 kwa kila goli imeongeza kitu. Kwa hiyo naamini hii milioni 5 inaenda kuongeza kitu kwenye yale maandalizi ya benchi la ufundi, wachezaji wenyewe, lakini pia na ukijumlisha na hii pesa kuna kitu kinaenda kuongezeka. Kwa hiyo sawa, jukumu la mchezaji ni kucheza, kupambana ili timu ipate matokeo ya ushindi, lakini unapokuwa unaongeza vitu kama hivi vya morali na motisha na vitu kama hivi vinaongeza kitu. Kwa mimi naamini itaongeza kitu, kwa sababu sio tu pesa inaenda kuongeza kitu. Inawezekana wachezaji wakawa wanapatiwa pesa, lakini kiongozi mkubwa wa nchi anapokuja kusema kwamba tatoa hichi Kama utafanya hivi, hata wewe leo ukiambiwa bwana, ukifaulu shule au ukifanya kazi vizuri, bosi wako ofisini akikupa motisha, maanake bosi anataka ufanye vizuri. Sio kwamba ile pesa anakupa kwa sababu umefanya vizuri, yeye anakuagiza ufanye vizuri. Yale ni maagizo kwamba kafanye vizuri. Kwa hiyo hii pesa inaongeza morali, lakini ni maagizo pia. Kiongozi mkubwa wa nchi anapokupa pesa, maanake anahitaji kile kitu kifanyike. Kwa hiyo mchezaji asije akajua tu kwamba anaenda kupewa motisha, lakini ajue yale ni maagizo. Mheshimiwa Rais katoa yale ni maagizo. Pesa ni maagizo, sio tu ni motisha. Kwa hiyo Amiri Jeshi Mkuu anapokuambia kwamba natoa milioni 500, ile ni pesa ya nchi.
Kutoka kwa Amiri Jeshi.
Pesa ambayo ingeweza kujenga barabara, pesa ambayo ingeweza kujenga zahanati sehemu yoyote Mtanzania akatumia, lakini wachezaji wameahidiwa, maana yake mama anahitaji kile kitu kifanyike. Kwa hiyo mimi hii sioni kama ni motisha, naona ni maagizo. Wachezaji wanatakiwa wafanye, timu iende AFCON. Ulazima hamna, lakini kuna umuhimu. Unajua kuna ulazima afu kuna umuhimu. Ulazima hamna kwa sababu wangecheza tu, lakini kuna umuhimu kwa sababu siku zote unapokuwa unapewa motisha, kuna kitu kinaenda kuongeza kwenye kile ambacho unakifanya. Kama ulikuwa unacheza unachoka, ukikumbuka kwamba tumeahidiwa kitu fulani, utapambana zaidi. Hata mwanafunzi akiambiwa kwamba endapo utafaulu utapatiwa hichi kitu fulani, ataongeza ule msuli kwenda kujisomea. Kwa hiyo hii haina ulazima, lakini ina umuhimu kwa sababu tunahitaji, tumeenda AFCON mara mbili tu. Tunahitaji pia kwa sababu hata Mheshimiwa Rais awamu ya 6 Mama Samia Suluhu anahitaji kuona kwenye kipindi chake timu ya taifa imecheza AFCON, mashindano makubwa zaidi barani Afrika kwa ngazi ya timu ya taifa. Kwa hiyo anatamani kuona. Kwa hiyo anafanyaje? Hawezi kwenda kuwafundisha, yeye sio kocha na taaluma ya ukocha. Kwa hichi ambacho anakitoa, anahitaji kuona timu, vilabu, klabu zinafanya vizuri kimataifa, lakini pia timu ya taifa inafanya vizuri.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.